Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Koruma Roskale Babas. Kampeni ya usafi na utunzaji wa mazingira na kupanda miti katika jiji la Arusha imeendelea kushika kasi huku serikali ikiungwa mkono na wadau mbalimbali wenye mapenzi mema na nchi yao. Shirika la Tanzania Foundation for New Generation wameiunga mkono serikali kwa kutoa miche ya matunda kwa kina mama na wajawazito na watoto wachanga. Mkurugenzi wa shirika hilo Mwalimu Sara Milunga amesema kwamba utafiti unaonyesha kuwa katika mafanikio ya kampeni ya upandaji wa miti ni vyema kuanza kwa watoto wachanga na wanawake wajawazito ili wanapokuwa na miti hiyo nayo pia inakuwa na kuwa suluhu ya mapambano na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi huyo amesema hayo mbele ya mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Irangi ambaye ni championi wa utunzaji wa mazingira jiji la Arusha na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda wakati wa zoezi la utoaji wa miche hiyo katika kituo cha afya Murieti.
Operation na hii kauli mbiu tukiifanya ni muda mfupi sana sana, maendeleo yatakwenda kasi, miche ya matunda itakuwa mingi sana na magonjwa yatapungua, kwa sababu tiba yote, nadhani madaktari wataniambia na manesi na mimi pia nimesoma nutrition kwamba magonjwa mengi sana hospitali ni mambo ya utapiamlo, ni mambo yanayotokana na chakula, na mengi ni labda dawa za vitamin, labda madini na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kula matunda kuanzia mama mjamzito, mama atazaa mtoto ambaye hana shida, mtoto atazaliwa kwa sababu ananyonya maziwa ya mama, kuna elements ambazo zina elements zote. Kwa hiyo leo mgeni rasmi nimesema utawapa miti rasmi wanawake wajawazito, na nadhani hii kauli mbiu ya mkoa mzima wa Arusha watafanya hiyo kitu na nchi nzima, kwa sababu tuna vyombo vya habari vya kitaifa. Alafu pia Mungu ni mwema, mgeni rasmi, Mungu ametendea muujiza, kuna watoto wachanga wako wodini. Tatoka hapa samahani tukusumbue, utakwenda na miche kule wodini, utawapa wanawake wawili ambao wamejifungua watoto wao, kuonyesha kwamba watoto wote wanaozaliwa waanze kupandiwa miti.
Ni kwa mara ya kwanza kabisa katika jiji la Arusha zoezi hili linazinduliwa. Mwelekeo wa jiji la Arusha katika swala la mazingira sasa unabadilika. Mwanzoni tulikuwa wakati tunatengeneza ile Arusha ya kijani, lengo lilikuwa ni kupanda miti ya aina yoyote ili kufanya mji wetu uwe wa kupendeza na mazingira yetu yawe ya kuvutia. Mji huu ni mji wa kitalii na lengo ni kuhakikisha kwanza mji unavutia, mandhari yanavutia, lakini mazingira yanakuwa ya kupendeza. Sasa tukaona tumejitahidi kupanda miti na ukiangalia kila mahali kuna miti, tukasema sasa tubadilishe mwelekeo, tuelekee kwenye miti ya matunda. Tumesema miti ya matunda kwa sababu sisi tunaamini matunda yana faida zaidi ya hii miti mingine ya kawaida. Ukipanda mti wa kawaida utapata kuni, utapata mbao, utapata kivuli na kadhalika. Lakini ukipanda mti wa matunda, maana yake utapata vyote hivyo nilivyovitaja, na juu ya yote utapata matunda ambayo ni vitamini kwa maisha yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu ndio mwelekeo mpya wa jiji la Arusha katika kuhakikisha zoezi hili linaanza rasmi leo na wewe ndio utaizindua. Lakini tukumbuke pia hii ni kama kumwenzi rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alipokuwa makamu wa rais, yeye ndio haswa alikuwa amesimamia zoezi la mazingira, na nakumbuka alisisitiza sana kila mahali watu wapande miti na haswa miti ya matunda. Lengo la jiji la Arusha inapokuja sasa zoezi hili la miti ya matunda ni kwamba tunataka kila mtu kwenye nyumba yake apande walau miti minne ya matunda, bila kujali ni aina gani ya matunda, lakini tupande miti minne. Maanake tunataka baada ya miaka 5 au 10 inayokuja Arusha yetu iwe inajitosheleza kwa matunda, badala ya kuimport matunda kutoka Tanga, kutoka Muheza huko na sehemu kwingineko. Tunataka matunda yapatikane hapa ya sisi kuyala, na yale yanayobaki excess tuweze kuexport kwenda kwenye miji mingine, kama ambavyo sasa hivi Tanga inatuletea na sisi tunataka tupeleke kwenye miji kama Babati, Singida, Nairobi, Mombasa na kadhalika. Kwa hiyo hii ni lengo la jiji la Arusha, na kwa kwanza tumeongea mimi na madiwani wenzangu kwamba inapokuja swala la mtu anakuja kwenye kuomba kibali cha ujenzi, basi tutamsisitiza kwamba walau kwenye kibali kile, na moja ya masharti hiyo ni kupanda miti minne ya matunda, na mimi ninaamini hili linawezekana kwa sababu jambo lolote katika maisha ni psychology, na psychology yetu ni kuhakikisha jiji letu linapendeza kwa kuwa na miti ya matunda.
Pongeze Mheshimiwa Meya wa Jiji la Arusha kwa kazi nzuri anayoifanya ya kupambana na swala la usafi wa mazingira ya mji wa Arusha. Kwa kweli Mheshimiwa Meya, kwenye eneo hilo wewe ni balozi mzuri sana wa mazingira na kupongeza sana.
Kila Jumamosi ninamuona meya akiwa hapa, akiwa pale, akiwa kule kwa ajili ya kusimamia usafi wa mazingira wa jiji la Arusha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote mlioko hapa, kwanza kujua kwamba upandaji wa miti ni ibada tena kubwa sana kwa dini zetu zote. Ibada sio lazima kwenda kanisani peke yake. Ibada sio kusali sana sala tano. Ibada pia kwa tafsiri pana ya neno ibada ni kufanya mambo yote mazuri yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ukiona watu wanapanda miti ya matunda ambayo wao hawana hakika kwamba watakula matunda hayo, lakini wanapanda kwa ajili yao na kwa vizazi vingine wasivyovifahamu, basi watu hao wako katika kutekeleza ibada. Kwa hiyo mimi niwapongezeni tena wale wote walioandaa programu ya upandaji wa miti ya matunda, hususan ndugu zetu wa kampuni au wa taasisi binafsi ya Tafnego. Kampeni ya upandaji wa miti ya matunda hapa Arusha leo inazinduliwa na itaendelea mpaka pale mvua zitakapoisha na sisi tutapumzika kusubiri msimu mpya wa mvua mpya. Kwa hiyo ninaelekeza taasisi ile inayoitwa TFS washirikiane na taasisi hizi binafsi, kwanza kutoa miti ya kivuli bure kwa wananchi, lakini pia kutoa miti ya matunda kwa wahitaji mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Meya, kwa kuwa uko hapa na kwa kuwa kampeni iko chini yako wewe Mheshimiwa Meya wa jiji la Arusha, ninaelekeza pia jiji la Arusha kutoa miti isiyopungua 1000 kwa taasisi mbalimbali ili ziweze kupanda msimu huu wa mvua. Jiji la Arusha tuna uwezo mkubwa wa kufanya Arusha kuwa ya kijani, na Arusha pia ni ya kijani. Lakini pia haya ni maelekezo ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, kwamba ni lazima wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wote nchini kwa maagizo yake tusimamie swala la upandaji wa miti.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.